Ilikuwa ni kazi nzuri, na mimi sasa nipo tayari kufanya kazi za uwakilishi. Ndugu zangu, naomba pia niwapongeze. Nilipotembelea hii shule kwa mara ya kwanza leo, nimeona shule nzuri na kwa kweli nimefarijika sana. Naomba niwapongeze sana. Mheshimiwa Diwani, ndugu yetu Mfikwa, umeendelea kuonyesha umahiri wako katika kusimamia miradi hii ya shule na miradi mingine ambayo iko kwenye kata yako. Naomba nikupongeze pia. Lakini vile vile naomba niendelee kuipongeza serikali yetu kwa kuendelea kuona umuhimu wa kumalizia majengo pale nyinyi wananchi mlipofanya na serikali nayo inaongeza cha kwake. Hili ni jambo la kushukuru kwa sababu nyinyi mumeonyesha mfano na serikali imesogea mbele yenu. Kwa hiyo naomba niwapongeze na tuendelee na moyo huo. Ndugu zangu, nitumie nafasi hii kusema vifaa hivi vilivyoletwa hapa leo ni gypsum 100, lakini jumla ya fedha ambayo italetwa hapa kwa ajili ya kukamilisha hilo jengo ni shilingi milioni 3,600,000. Hizi fedha zimeletwa kupitia mfuko wa jimbo, lakini ni fedha inayoletwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiyo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rai yangu ni kwamba vitu kama hivi vinapoletwa kwenye maeneo haya, iwe ni fedha, iwe ni vifaa vya kumalizia ujenzi, naomba nitoe wito kuhakikisha kamati ya ujenzi inasimamia kuhakikisha hivyo vitu vinafanya kazi iliyokusudiwa. Ninasema hivyo nikiwa na maana ya kwamba kwanza tunahangaika sana kuhakikisha tunapata hizo fedha, lakini asitokee mtu akachukua hivi vitu ambavyo vimelenga kutatua matatizo ya shule yetu. Mtu wa aina hiyo, naomba niwaambie, mimi sitamwacha salama. Hii jamii ya watoto wetu wanaosoma wanayo mawazo mbalimbali na wana ndoto zao mbalimbali. Lazima tuhakikishe wanaishi sehemu nzuri na wanalala sehemu nzuri na wanakula chakula vizuri. Ndio tutapata taifa la kesho ambalo lina maendeleo na lina uwezo wa kufikiria kujenga nchi yao.
Toleo kinatosheleza kazi hizo ambazo zimeziainisha hapo juu, lakini hata hivyo hazikamilishi kazi ya ujenzi wa hosteli kwa 100%. Hivyo tunaomba kukamilishiwa kazi zifuatazo: Moja, kufunga gypsum board na PVC. Mbili, kupaka rangi. Tatu, kufunga vifuniko vya milango 10 ya choo. Nne, ununuzi wa vitanda 80 na tano, ujenzi wa upendo. Kipengele cha tano, faida ya mradi. Mheshimiwa Mbunge, pindi mradi utakapokamilika utapunguza changamoto ya wanafunzi wa kiume 80 wanaotoka mbali na maeneo ya shule kulala shuleni, hivyo kupata muda wa kutosha kujisomea. Kwa sasa wanafunzi hawa wamehamia tayari kwenye bweni, hali ya kuwa bado halijakamilika. Changamoto ya mradi. Mheshimiwa Mbunge, changamoto kubwa ya uendeshaji wa mradi huu ni ufinyu wa bajeti inayotengwa ili kukamilisha mradi huu kwa wakati. Shukrani. Mheshimiwa Mbunge, tunapenda kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayotokana na Chama Tawala cha Mapinduzi CCM inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia fedha kiasi cha shilingi milioni 30 kwa ajili ya ukamilishaji wa hosteli hii. Shukrani za pekee zikufikie Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Madaba kwa jitihada zako za dhati na za hali na mali katika kuhakikisha hosteli hii inakamilika, ukishirikiana kwa karibu na Mheshimiwa Vastus Mfikwa, diwani wa kata ya Mkongotema, pamoja na wananchi. Pia napenda kuishukuru ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Madaba kwa kuendelea kutoa maelekezo yao ya mara kwa mara ili kufanikisha kazi hii. Mheshimiwa mbunge, kwa heshima na taadhima nikushukuru.
Kwa namna ambavyo tayari umeshakagua mradi na ushauri ambao utakuwa umeutoa tutauzingatia kwa makini.
Boresha taaluma yetu, taaluma za shule yetu, tusisite kushiriki kwa namna moja ama nyingine. Na leo tunavyoenda kuzungumza, tulikuwa na shule ya msingi Magingo darasa la awali, tuna shule ya msingi mpaka darasa la saba. Kuanzia mwaka kesho kutwa tutaishia darasa la sita na saba halitakuwepo. Tutakuwa na form 1 ambao wako hapa, lakini tutakuwa na kidato cha tano na sita wasichana. Mnajua mjui? Mnajua mjui? Tunajua. Kidato cha tano na ngapi? Na sita. Watakuwa hapa, ambao watatoka Kilimanjaro, Tanga, wapi, na wenyewe watakuja kujiunga na sisi wapi? Hapa. Kama tunakula kande tutakula wote, kama tunakula nini tutakula wote. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa hii hatua ambayo mmekuwa tukiendelea kushirikiana. Mbunge wetu kaja, ameacha mie nafasi hiyo kutusalimia na kututia moyo. Mbunge oye! Mbunge oye! Na kwa nafasi hiyo hiyo na kwa dakika hizo hizo chache akasema lazima nifike wapi? Magingo. Ni kwa sababu ni maeneo ambayo watu wanafanya nini? Wanakimbia habari ya maendeleo. Kama ingekuwa hakuna mahala wamejenga hilo hostel kwa nguvu zao, angekuja? Angekuja. Kwa amekuja kutuunga mkono kwa kile ambacho sisi tulikianzisha. Kwa hiyo nikushukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa namna ambavyo umetenga muda angalau upate nafasi ya kuja kuwasalimia, na ni sehemu pia ya kuendelea kushukuru kwa kadiri ya kura zetu zilivyopigwa, uchaguzi wetu ulivyokwenda. Ndiyo safari inaanza katika kutekeleza ilani kwa miaka 5 ijayo.